Well, ningetaka kujibu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, rais ambaye tunamheshimu, tumempenda, tumemchagua mara mbili, lakini kuna mambo nyeti ningetaka kumwelezea kama ndugu yake. Ujichunge na statement ambayo unatoa, kwa sababu ile unatoa unafungulia watu kuweza kujibu wewe, na utajibiwa, kwa sababu zingine imeonekana umeanza kufanya interference kubwa kwa siasa. Najua kinawasha kwa sababu wakati yako ulipigiwa kura 2013, 2017 mara mbili na ikatosheka. Wao wakakuja hapa Ngata kuambia you can choose a friend but not a neighbor. Wewe mwenyewe Uhuru Muigai Kenyatta, ile ma statement unatoa, make sure you give the statement when you are sober, kwa sababu there must be something wrong. Lazima kuwe kitu ambaye sio mzuri, kwa sababu hii attack unafanya deputy president, wakiwa sasa akina Mudavadi ati siasa ifanyie juu ya gari. Nimeona umejibiwa na watu wengi. Siasa yako ulifanya ukiwa wapi? You are in the top of the roof of the car throughout, ukiomba kura, ukizungumza na wananchi wa Kenya na wakakupea kura. Rais wetu, kama kuna mpango wao wanataka kuleta ya vita nchi hii yetu ya Kenya, wewe leo, lakini unajue kuna Mungu ako mbinguni. When you are insulting the others and you are from Central, you are putting us in a very awkward situation, kwa sababu wale watu hatujui wanatuchukua sisi kama watu ya Central ambayo tunafanya siasa aina hiyo. And I would like to clear the people, we are not with together with the president. Hiyo siasa anafanya ni yake. Don't take him as a somebody from Central, mchukue kama rais wa Jamhuri ya Kenya ile mambo anafanya. Na ningetaka kukumbusha uweze kuelewa mzuri sana, Your Excellency, ile mambo deputy president amekufanyia, ile mambo Mudavadi amekufanyia, ile kazi umefanya na hawa hata wakati mlikuwa KANU. Don't forget with the history. Lakini hiyo incitement umeanza wewe na hasira ule unaye ni ya nini? Mimi ningekwambia hivi, hayati Mzee Jomo Kenyatta, mzee ambaye tulipenda sana, aliungana na wazee wetu akaleta uhuru wa Kenya. Alipojaribu kubadilisha katiba ilikuwa ngumu. Alipojaribu kuleta mtu yule atamumiliki ama atamchukua uongozi wake, haikuwezekana. Hiyo yote akiwashawasha, alilala mzuri, Mungu akamlalisha bila uchungu kwa njia mzuri, akawacha nchi ya Kenya ikiwa na amani. Transition yake kuja kwa Moi, it was peaceful, kwa sababu ilikuwa ni mpango ya nani? Ni mpango ya Mungu, na tunashukuru ya kazi alifanya. Lakini alipumzika, hakuweza kubadilisha katiba, hakuweza kutoa mtu wa kurithi yeye, na nchi ya Kenya ikaendelea. Moi alipokuja akasema ni wewe, haikufanyika. Nikukumbusha historia, pengine umesahau, ya nchi hii, na hiyo ndiyo mambo nyeti nitazungumza siku ya leo. Hayati Mzee Jomo Kenyatta 69, mimi nilikuwa kijana, alituita tuende Gatundu, akatupa kiapo ya kutupiganisha na watu ya Nyanza, na hiyo kiapo tukakula. Sisi hatukujua chuki kati yetu wa Kikuyu na watu wa Nyanza, hatukujua. Baba yako akatuweka incitement na akatupea kiapo ya ile mambo ingine siwezi ongea, lakini ilikuwa ni kutupiganisha na watu ya Nyanza. Wewe ukakuja juzi ukatuambia Raila ni kimoja, Raila ni mwenda azimu, ukatupiganisha na watu ya area hiyo tena. Sasa nasema wewe na familia yako, kama mna chuki kati ya Raila na familia yako, mumalize shida zenu. Don't involve us as a Kikuyu. And we are saying this, we are not going to be part and parcel ya kutupiganisha sisi na watu ya Nyanza. The people of Nyanza, sisi hatujui shida yao. Ilitoka na baba yako akatuambia, ikatoka na wewe mwenyewe ukatuambia. Sasa tena umetuletea huyo Raila the same time. Don't control and you have no control of Kikuyu anymore. Don't. Wewe panga uende ulitae kwa njia mzuri, usikuje kutuletea. Unafanya Wakikuyu sasa tena umeingia unataka kutupiganisha na watu wa Rift Valley. Sasa wewe kazi yako ni kuincite na familia yenu all the time kutupiganisha na kabila, mkatupiganisha na watu ya Nyanza. Saa hii unataka kutupiganisha na watu ya Rift Valley. What is the problem with you? Unataka sisi Wakikuyu tuende wapi?
Unataka tuchukue na kabisa zote? Let us be free. Na wewe tumekumalizia yako na tunakupenda. Tulikupea kura 2013. Ukapelekwa Hague na hiyo watu unatuletea. Na ni kweli tuambia ni wenda azimu wewe mwenyewe. That's your statement. Kutoka hapo sasa umewacha chama, umepiga Ruto, umepiga si wajumbe na sasa unasukumia. Let me tell you, maybe don't be drunkard with the money and the power. Please. Nguvu ya uongozi hupeanwa na Mungu. It looks you are forgetting God. Unataka kusema utaongoza. Juzi ulidanganya wana Kenya ati mlikuwa na PG. How many PGs were at you? Even not 10. Kwa nini haikuoneshana ionekane ile watu ulikuwa naye? And you are forcing people now kuambia ati mlifanya PG na mlifanya. Wale wanazungumza ni kanini kega, wanazungumza kwa State House, kwa barabara huko, kwa mitaa, kwa mitaro. Ndio wanazungumza mambo ya PG. Don't con Kenyans and let Kenyans be free. Yes, don't do those things. I beg you, I beg you, just agree to retire. Wachana na sisi Kikuyu, tuende Nanga tafuta pale tutaenda. Now we know where we are going and we want to unite Rift Valley first. Hiyo unajaribu kuincite na watu yako na kuletea county commissioners wale wanataka wapiganishe sisi hapa. Hatutapigana tena na neighbor wetu, majirani yetu, hatutapigana, tutakuwa na amani. Umewacha hiyo sasa, unajaribu kupiganisha Wakikuyu ukitumia ile watu unatumia Njenga Mungai na watu wengine ambao unataka kutumia. We are not going to fight and we are asking ICC, kama hujafunga file ya Uhuru Muigai Kenyatta, please open that file. Start finding now what he's trying to do, because anything, let him retire in the jail. Sasa tufanya sisi ni ya kupigana sisi, hatukupigana na mtu sisi. Sisi wa Kikuyu na amani. We want to stay with our tribe. We want to stay with the people. Sasa watu ya Mombasa, watu ya Kwale, watu ya kila mahali Western, tukae pamoja. Ni nini inakuasha? I would tell you this. Nugu huona kundule la mwenzake, halioni kundule lake limechafuka pia. Please give us a break.